That one is always a tough one, but you always look at the number of games that you are going to play per season and try to get everyone into shape. But at this stage of the season, it's very difficult to even make too much rotations because you are still looking to build one strong team so that everything else can be filtered inside that strong team. It will be very difficult to make too many drastic changes in the first 5 games of the season, but we will always play according to what we think the opponents will present, and managing the squad would not be a problem. I think I've been dealing with that for more than 15 years now, with big squads, big teams, the expectations and all that. So I think I will be able to deal with that. Thank you. I don't know about the struggle, because I think they are a very solid team and with a very solid midfield. They've scored quite a lot of goals. Last season, I think they scored 79, 71 goals. So for me, I don't think it's a team that has got any struggle, both in the midfield and in attack. Aziz Ki is an addition to an equally good squad, and he also has to fight for his place just like everybody else. You've not seen all the players that we have this season because we've not played everyone at the moment, but I just believe we've got a very, very powerful team that is capable of getting the results if we work very hard and we understand that we are not entitled to any result. We have to work very hard to achieve our targets. I have to do my job as a coach. The technical team has to do its job, and the players have to do their job, and everybody understands what is expected of us. Our targets and our ambitions are bigger than just one match. Thank you.
Coach, any word to Young African fans toward the game?
Norman, I like what I've seen from Mwananchi. The support they give us, the noise they make. For me, it's that 12th player that I think we need every match, because when we've got our supporters, it makes it easy for us to deal with the opposition, knowing that we've got our 12th player. And I can just ask them to come in numbers, come and support us. We are not going to disappoint them. The football we play is going to excite them. The moments we have in the game are going to excite them. We've played so many matches now where we don't even give one shot at goal for the opponents in the first half. We just have to make sure that we minimize the number of shots at goals by the opponents in the entire match. But we played Simba. They did not get even one shot at goal in the first half. We played against Namungo, the same thing in the preseason matches that we played. I think we scored more than 15 goals. So it already says the direction we are taking is quite solid. And I can promise them we'll have a very, very strong, strong squad this season. Thank you.
Thank you, coach.
Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tulikuwa kwenye maandalizi mazuri kuelekea mchezo wetu huu na Coast. Sisi kwa upande wa wachezaji, sisi tumejipanga vizuri ili tuweze kupata ushindi ili tuweze kuwafurahisha mashabiki wetu.
Shukrani sana Masalanga. Kimbinu, mchezo wa kesho utakuwa ni mchezo wa aina gani?
Coast ni timu nzuri na tunawaheshimu. Tumecheza nao mara nyingi japo tunapata matokeo, lakini ni timu ambayo ina usumbufu. Kwa hiyo tunategemea mchezo utakuwa mzuri na utakuwa wa nguvu na spidi, lakini sisi kama Young Africa tumejipanga ili tuweze kufanya vizuri.
Nakaribisha
Kwa sababu mwalimu anakuja kufundisha, kila mmoja tu anakuja na mbinu zake. Kwa hiyo sisi kama sisi wachezaji hatuna la kuongea zaidi ya kuhimizana tuweze kupush, kwa sababu ukija kuangalia sisi ndo mabingwa watetezi. Tunapambania ili tuweze kupata tena kombe kwa mara nyingine. Kwa hiyo tunachoongea tuna focus vitu ambavyo tunaona vya msingi katika kufanikisha yale malengo yetu ambayo tumejiwekea. Kwa hiyo sisi tunaongea sana kuhusu malengo. Yeah.
Swali jingine?
Wote kwa kila jambo tunalofanya, na wamekuwa bega kwa bega kila sehemu tunapoenda tunakuwepo nao.
Lakini naomba tu waendelee kutunga mkono ili tuweze kufanya vizuri. Nawakaribisha kesho katika mchezo wa Coast ili waje wapate furaha, ili wafurahi.
Yeah, kwanza awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya uhai kwa siku ya leo, lakini pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutupa usalama ya kusafiri kutoka Tanga kufika jiji la Dar es Salaam. Yeah, kuelekea mchezo wa kesho, Coastal, sisi kama Coastal Union tumejipanga vizuri sana. Kwanza kabisa tunatambua ubora wa mpinzani ambao tunaenda kucheza naye hapo kesho jioni, Young African, na tunaelewa pia tunatambua wana mwalimu mpya pia ambaye ametoka South Africa. Tunajua ni mwalimu ambaye pia ana falsafa ya kushambulia zaidi muda wote. So na Coastal pia wana boli itembee. Sisi pia ni kama tuna mind ya kushambulia pia. Kwa hiyo tutakuwa na mchezo mzuri kesho hapo dhidi ya Yanga kwa sababu tumekuja kwenye huu mchezo sio tu kuja kumaliza dakika 90, tumekuja pia kutoa ushindani wa kutosha ili mwisho wa siku tuweze kuwafurahisha mashabiki wetu. Sio wao tu, hata sisi pia tumewasoma. Tumeona wanavyocheza kwa mechi ya juzi, tumeona ni tofauti kabisa ambavyo wamekuwa wakicheza msimu uliopita. So tumejipanga kwa kabili, lakini pia na sisi kama Coastal tuna mipango yetu pia namna gani tutacheza nao. Labda nisingependa kuisema hapa moja kwa moja, lakini tumewasoma kama ambavyo wao pia wametusoma na sisi pia. Na nimekuambia kabisa mwalimu ni ana mind ya kushambulia zaidi, which is okay. Na sisi pia tuna akili namna hiyo, kwa hiyo kutakuwa na mchezo mzuri hapo kesho. Yeah, asante. Yes, tunatambua kwamba tunakutana na Yanga hapo kesho ambao wako na motivation kubwa sana, wamepata ushindi mara zote mbili katika ngao ya jamii, lakini pia na dhidi ya Namungo. So motivation yao kama team iko juu, lakini pia sisi Coastal tumetoka kupoteza dhidi ya Mashujaa. Tofauti ni kwamba wao wana motivation ya ushindi na sisi tuna motivation kwamba sasa next game lazima tuweze kufanya vizuri, tuanze kuhesabu namba katika msimamo wa jedwali. So different motivation, lakini mwisho wa siku lazima kuwe na mchezo mzuri. Kuhusu wachezaji, maingizo mapya ni kweli wameingia, wamekuja late kidogo, kwa hiyo tuweze kuwapa nafasi moja kwa moja kwa sababu lazima wa catch up na level ya fitness na wenzao ndio waweze kushiriki katika mechi zinazofuata. Kwa hiyo bado tuko na squad nzuri ambayo itaonyesha mchezo wa ushindani zaidi hapo kesho. Naweza nikasema video support ni moja ya karata turufu, si ndio? Turufu ambayo bodi imetuletea. Kwa kweli big up sana kwao, kwa sababu naamini inaenda kupunguza mgogoro mwingi sana sana. Kwa hiyo ni tuendelee kuijifunza tu namna gani ya kuitumia ipasavyo ili kuweza kwenda kuondoa hayo ambayo yalikuwa yanatutatiza hapo kabla. Yes. Yes, tunachokiongea zaidi katika viwanja vya mazoezi hasa mimi kama mwalimu ni kuendelea kuimarisha tactical discipline. Nabaki hapo kwenye tactical discipline. Psychologically, upana wa kikosi chenyewe jinsi kilivyo, tayari kila mchezaji saikolojia yake inakuwa iko tayari, maana anafanya kazi vya kutosha ili ahakikishe kwenye next game anapata nafasi. Kwa hiyo kwa idadi iliyopo na depth ya kikosi jinsi kilivyo ni a good psychology, kwa sababu inaleta ushindani wa kutosha katika timu.
Shukrani sana mwalimu.
Mashabiki wetu Coastal Union, kwanza tunaendelea kuwashukuru kwa kuendelea kusupport, na tuseme kwamba tunaomba msituchoke kwa matokeo yaliyopita. Tunasema kwamba yaliyopita si ndwele, tugange yajayo kuelekea mchezo wa kesho. So tunaomba hamasa yao iendelee kuwa kubwa ili kuwahinikiza vijana wetu waweze kupambana na kupambania timu yetu ya Coastal Union.
Shukrani sana mwalimu.
Asante sana. Asalamu alaikum. Kwanza hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha katika mkoa huu tukiwa wazima wa afya.
Pia kiupande wetu kama wachezaji tumejipanga vizuri kukabili mchezo wa kesho dhidi ya Yanga. Nafahamu ubora wa Yanga na pia tunaheshimu ukubwa wao. Sisi pia tutaenda uwanjani kwenda kuwaheshimu kwa sababu ni timu kubwa. Pia na wao naomba tuheshimu katika huu uchache wetu tuliokuwa tunao ili tuweze kuonesha mchezo uliokuwa mzuri na wenye furaha katika uwanja huo.
Mabadi.
Of course mchezo wote ya Yanga Africa na Coastal Union haujawahi kuwa mchezo mbaya, yani watakobeza. Ya mchezo ni mgumu na ahidi kutoa ushindani uliokuwa mzuri zaidi. Sisi kama wachezaji hamasa yetu ipo nzuri kuelekea mchezo wa kesho, sio wa kesho tu, mchezo wote unaofuata. Kwa sababu ukizingatia mchezo wa kesho, kila mchezaji anajua umuhimu wa mechi ya kesho. Na pia kila mmoja anajua kazi yake inahitaji kitu gani. So mental kila mmoja anajua kwanza yeye hapa yupo kazini na anahitaji kufanya kazi ili apate mafanikio katika maisha yake. Naomba washabiki wajitokeze kwa wingi katika mchezo wa kesho kuja kutupa hamasa. Hii ndio timu yao, siichoke. Sababu wao ndio wanaotupa nguvu katika uwanja. Hakika mechi ya kesho tutawafurahisha na watafurahi.